Msafishaji aliipiga jiwe lenye uzito wa tani 100 kwa mguu mmoja. Alidhani ni jiwe la kawaida tu, lakini wengine walipofika, walishangaa sana. Hakuna mtu aliyewahi kuliweza kulihamisha jiwe hili kubwa hapo awali. Kisha maadui wa ngome walitoa changamoto. Msafishaji alipoamua kupigana alikatazwa na Mkocha. Hakuna aliyeamini nguvu zake. Hata hivyo, Mkocha hakuweza kabisa kuwashinda maadui. Adui alimwondoa Mkocha kwenye uwanda wa mapigano kwa kipigo kimoja tu. Adui mwenye kiburi alitaka kununua ngome kwa senti moja. Bibi mwenye ngome alikataa kwa hasira, lakini adui aliwashinda wote kwa urahisi, akambakiza msafishaji peke yake. Alipoamua kupigana, alikatazwa na bibi mwenye ngome, ambaye hata alimfukuza nje ya ngome. Bibi mwenye ngome alichagua kupigana mwenyewe. Bila kutarajia, alipigwa na adui kwa ngumi moja. Adui alitaka kumaliza mapigano haraka zaidi na alimwondoa bibi mwenye ngome kwenye uwanda kwa kipigo kingine. Alipoona kwamba mpinzani bado hakujiuzulu, adui alitumia njama za siri. Wakati huu wa hatari, mwanaume aliuisha shambulio kwa kidole kimoja tu. Kila mtu alishangaa sana. Kisha mwanaume alipigana kwa niaba ya ngome. Mwanaume alikuwa na nguvu nyingi. Alimshinda adui kwa kidole kimoja tu bila kutarajia. Adui aliwaita mabingwa wa mapigano, lakini mwanaume hakuogopa. Alivua bandeji kwenye mguu wake. Ghafla uwanda mzima ukatikisika. Akikabiliwa na mashambulizi ya watu wanne, mwanaume alimshinda adui mmoja kwa ngumi moja. Bila kutarajia, alichukuliwa na adui. Sekunde inayofuata, adui alimwelekea mwanaume kwa kisu, lakini ngumi ya mwanaume iliiharibu silaha. Alitumia mikono yote miwili kumwashinda mabingwa wote wa mapigano. Wakati watu wa ngome walikuwa wakisherehekea ushindi, bingwa wa dunia alitaka kumwongoza mwanaume. Bingwa alikuwa na nguvu nyingi. Alimwondoa mwanaume kwenye uwanda kwa ngumi moja tu. Bingwa alipoamua kumshinda kabisa mwanaume, bila kutarajia, mwanaume hakupigwa hata kidogo. Kwa urahisi alichukua kiganja cha bingwa na kushinda mapigano ya mwisho. Msafishaji huyu wa kawaida alilinda ngome.